Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tulishuhudia ile video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamama Zari the Boss Lady akiwa anamuita mtoto wake Tiffah kwa jina la ubini wa baba mwingine. Ukiangalia Zari the Boss Lady kwa sasa hivi hayupo sawa na mzazi mwenzake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, lakini haijalishi kwa yeye kumbadilisha mtoto wake jina la baba yake. Ukiangalia ile video bana, mwanamama Zari the Boss Lady aliweza kumuita mtoto wake, akamuita kwamba Latifa Juma na baadaye akabadilisha akamwambia Latifa Dangote. Sasa namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa ameweza kumuita mtoto wake kwa ubini wa baba mwingine, maswali yakaendelea kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawapo sawa, na swala kubwa ambalo limesababisha hao watu wakagombana basi ni kuhusiana na hao hao watoto Tiffah pamoja na Nillan. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi anadai vipimo vya DNA na anadai kwamba basi hao watoto hawatambui, na kitu ambacho anakifahamu Zari the Boss Lady alimchezea mchezo kipindi kile wanaishi pamoja, na sana sana wasiwasi mkubwa wa msanii Diamond Platnumz basi ni kwa yule mtoto wake wa pili ambaye ni Nillan. Hachana na huyu mtoto wa kike ambaye ni Tiffah, lakini Diamond ametaka kuwapima wote wawili ili mradi tu aweze kujihakikishia kwamba kweli hawa watoto ni wa kwangu au mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kunipiga na kunifanyia kitu kibaya kwa kipindi kile wakiwa wanaishi pamoja. Lakini tunaweza kusema hawa watoto wamefanana sana na baba yao. Ukimwangalia Tiffah lakini pia ukimwangalia Nillan moja kwa moja unaweza kusema yes, msanii Diamond Platnumz basi hajakosea. Lakini sijaelewa ni kwa nini msanii Diamond anakuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa hawa watoto wawili na kuweza kuweka vipinganimizi kwa sasa hivi. Ukiangalia hapo nyuma walikuwa wakiishi vizuri, alikuwa akiwalea watoto wake vizuri bila wasiwasi wa aina yoyote, lakini kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz hataki kuelewa. Kitu ambacho anakitaka yeye ni kufanya vipimo vya DNA ili mradi tu aweze kufahamu wazi kwamba hawa watoto ni wa kwake au mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kumshikisha. Sasa swala kubwa hapa ambalo linazungumzwa ni baada tu ya Mama Dangote siku ya leo kucharuka kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuulizwa swali kuhusiana na mama Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu wazi Zari the Boss Lady ile video ambayo ilitrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kumuita mtoto wake Latifa kwa jina la ubini wa baba mwingine, basi ile video ilisambaa sana na watu wengi wakawa wanaitafsiri tofauti kwamba huenda Zari the Boss Lady anataka kumnyang'anya kabisa umiliki watoto msanii Diamond Platnumz, au kuna kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha baada tu ya kumuita mtoto wake Latifa kwa ubini wa baba mwingine. Sasa ni kama vile Mama Dangote hajapendezwa na hicho kitendo na ameamua kuzungumza wazi kwamba hajapendezwa nacho, kwa sababu siku leo bana Mama Dangote ameweza kufanyiwa interview pale nyumbani kwake na aliweza kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mtoto wake msanii Diamond Platnumz. Lakini pia moja kati ya swali ambalo Mama Dangote aliweza kuulizwa, bana, inakuwaje kuwaje Zari the Boss Lady anamuita basi mtoto wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah anamuita kwa ubini wa baba mwingine. Ukiangalia ile video aliweza kumuita Latifa Juma, alafu baadaye akabadilisha kwa haraka sana na kumwambia kwamba ni Latifa Dangote, nimekosea bana. Sasa ukiangalia ile ni video ambayo ilienda viral zaidi. Sasa kwa upande wake Mama Dangote yeye aliichukuliaje ile video? Moja kwa moja Mama Dangote ameweza kujibu hili swali na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu bana, wale watoto ni wa msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond bado anaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu tu ya maneno ambayo ameweza kuambiwa na dada wa taifa Mange Kimambi, lakini Mama Dangote moja kwa moja anakuambia yeye kama bibi, yeye kama mama kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, anakuambia wale watoto moja kwa moja ni wajukuu zake, yani Tiffah pamoja na Nillan hawahitaji kabisa DNA. Yeye kama mama anakuambia ni watoto wake. Lakini Mama Dangote akafunguka wazi na kudai kwamba kitu kingine ambacho anakijua basi Zari the Boss Lady anajua ni nini ambacho anakifanya. Huenda alifanya vile kwa ajili tu ya kumkwaza msanii Diamond, lakini tumeweza kuona msanii Diamond hajaweza kuonesha reaction yoyote, hajaweza kukasirika, labda kusema kuanza kujirekodi na kuposti kwenye mitandao ya kijamii au kuleta story hizi na zile. Yeye alikaa kimya na kuona kwamba ni kama vile Zari anamchokoza. Lakini kitu kingine Mama Dangote ameweza kukizungumza na kudai kwamba Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond hawa ni watu ambao wamezaa pamoja, ni mtu na mzazi mwenzake. Hivyo basi Hizi tofauti ambazo wanazo kwa sasa hivi ni lazima zitaisha, kwa sababu ukiangalia hawa watu wametoka mbali sana mpaka kufikia hatua msanii Diamond basi amezaa na Zari the Boss Lady watoto wawili. Sio jambo la mchezo. Mama Dangote anakuambia ni kitu kikubwa sana, lakini pia kitu ambacho anakifahamu watamaliza tofauti zao na wala hakuna kipingamizi katika hilo swala. Na Mama Dangote ameweza kutuhakikishia wazi kwamba pingamizi au tunaweza kusema jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi ni Diamond kutuliza tu akili yake, kwa sababu tumeweza kushuhudia mambo mengi sana yametokea. Zari the Boss Lady amehojiwa katika mahojiano mengi sana huko South Africa ambapo anaishi, lakini majibu yake yameendelea kubaki pale pale kwamba yeye hawezi kabisa kuwatoa watoto wake na kwenda kupima vipimo vya DNA kwa sababu anaamini wazi wale ni watoto wa msanii Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho Diamond anataka kujithibitishia? Zari ameendelea kuweka msimamo wake, ameendelea kuweka mgomo wake, lakini pia msanii Diamond yeye binafsi ameamua na yeye kuweka mgomo wake kwamba ni lazima watoto wapimwe vipimo vya DNA, lakini Zari amekataa na kugoma kata kata. Lakini tunaweza kusema Zari ni kama vile ana jeuri au kiburi ya pesa, kwa sababu ukiangalia ni mwanamke ambaye anaweza kuwahudumia watoto wake, anaweza akawasomesha, anaweza akawalisha, akawavalisha. Hivyo basi ni kama vile hana dhiki wala hana ile hali fulani hivi ya kumnyenyekea mwanaume, kwa sababu tu anajua ana kiburi cha pesa. Yani Zari swala lazima la pesa ni jambo la kawaida sana katika maisha yake. Sasa kuna kitu ambacho tunaweza kusema labda watoto wanakikosa ni upendo tu wa baba yao, lakini tunaweza kusema pia hicho huenda bado wanakipata kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ana mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka Shakibu, na Shakibu anaishi pale kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Hivyo basi watoto huenda wanapata yale mapenzi ya baba kutoka kwa Shakibu, na Shakibu ana play part yake kwa kiasi kikubwa sana. Ukitembelea katika page ya Snapchat ya Shakibu unaweza kuona mara nyingi sana Shakibu anakuwa karibu na huyu mtoto wa Diamond wa kwanza ambaye ni Tiffah, huyu wa kike. Mara nyingi sana huwa wanazungumza, mara nyingi sana huwa wanacheza michezo na namna gani vipi, mpaka kufikia hatua mashabiki wana comment na kudai kwamba pengo la Diamond tayari limekwisha zibwa, kwa sababu Diamond huenda amemwekea kiburi Zari, kwa sababu anajua tu watoto wake wanampenda, Tiffah anampenda, Nillan anampenda. Huenda alijua watoto watakuja kumsumbua Zari kwamba tupeleke kwa baba, tufanye hivi tufanye hivi, lakini masuala hayo ni kama vile hayajatokea. Shakibu ameamua kupresenti katika nafasi yake kama baba, lakini pia kama mume kipenzi wa Zari the Boss Lady, na ameweza kufiti kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kushuhudia hata katika birthday party ya Tiffah, msanii Diamond Platnumz alikaa kimya, hakutuma zawadi, hakuweza kumposti mtoto wake moja kwa moja, amemsusia mtoto wake. Ukiangalia chanzo ni ugomvi na mzazi mwenzake. Ni swala ambalo hatujawahi kufikiria wala kutarajia kwamba Diamond kuna siku atamsusia Tiffah mtoto wake pendo wa kike ambaye anampenda sana, kisa tu amegombana na mama yake Tiffah. Bana, hilo ni jambo la kushangaza mpaka dakika hii kila mmoja anashangaa, lakini Mama Dangote ameweza kutuhakikishia wazi kwamba ipo siku Diamond pamoja na Zari wataweka sawa mambo yao na wataendelea kuwalea watoto wao wazuri, Tiffah pamoja na Nillan na Mama Dangote. Swala zima la DNA bana, hata yeye anakuambia moja kwa moja moyo wake umekubali wale ni wajukuu zake. Tiffah na Nillan anakuambia moja kwa moja hisia zake zinamwambia wale ni wajukuu zake wa halali na wala hajapigwa na mtu yeyote. Wasiwasi tu wa Diamond unaendelea kusababisha makubwa. Basi angeamua tu kupotezea hayo mambo na kuendelea kuangalia watoto wake, hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kuharibika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.